Kuingizwa vidole ukiwa labor ward wakati unataka kujifungua ukiwa kwenye ile second stage, ni lengo huwa ni kupima njia, yani kupima cervix imedilate kwa sentimita ngapi, ndiyo lengo. Ndio maana kuna mtu aliuliza ya kwamba sasa inawezekanaje mwanamke akawa anavumilia uume unavyoingia, lakini vidole akawa anashindwa kuvumilia? Vidole sometimes vinakuwa na maumivu sana, kwa sababu vinaenda mpaka kwenye cervix na vinatanuliwa kuangalia imedilate kwa kiwango gani. Sasa kule kutanuliwa ndio kunaleta shida na kufanya mtu aumie. Na mara nyingine nadhani labda kuto kupewa information sahihi na anayekufanyia hichi kitendo au la. Rafiki anasema yeye kila baada ya dakika 3. Nakataa, sidhani kama kuna mtu wa kila baada ya dakika 3 kuja kuangalia cervix imedilate kiasi gani, sidhani. Lakini pia huwa kuna muda maalum. Inawezekana wewe ukawa wanakuja kuangalia kila baada ya lisaa, masaa 2, lakini mwenzako kila baada ya dakika 5, 15. Kwa nini? Kwa sababu kuna wanawake ambao labda mtoto wake ni watano, wa sita, wale ni multipara, cervix zao zina dilate haraka na ile stage, second stage inatokea kwa haraka sana. Kwa hiyo ni muhimu kuwa una invigilate frequently. Lakini kwa wale ambao ni primipara, labda ndo mtoto wake wa kwanza au wa pili, unaweza ukasubiri kwa muda mrefu kawa unafanya hivyo. Kwa hiyo ni hekima tu inatumika hapo, na ukumbuke kwamba kinachofanyika hapo ni kukusaidia wewe, kwa sababu athari utakazozipata mtoto kutoka mwenyewe bila mkunga kujua kwamba anatoka ni kubwa sana. Kuna kuchanika. Kuchanika kwa kweli ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaogopwa sana, kwa sababu hupelekea PPH. Kuvuja damu nyingi wakati wa kujifungua ni miongoni mwa kitu kinachoongoza kwa kuleta vifo kwa hawa wamama wanaojifungua. Sasa nataka uniambie kwenye comment, kati ya vidole vinavyoingizwa kupima njia na uchungu, zile contraction, kipi kinaumiza sana? Kwa wewe mzoefu ambaye umewahi kuingia leba, tuambie, labda mwanamke fulani atajua kwamba okay, kumbe hii inakuwa hivi na hii inakuwa hivi. Ukishia makala hii na rafiki utakuwa umetisha. Kumbuka hii ni SWAHILIMEDICS, jitambue, jitibu, jiamini.